Msajili wa vyama vya siasa inadai kwamba ACT Wazalendo imekeuka sheria ya vyama vya siasa kwa kutopeleka kwake hesabu zilizokaguliwa kwa mwaka wa fedha 2013 na 14 kama sheria inavyotamka. Tuhuma hizi hazina ukweli wowote, kwa sababu chama cha siasa, wajibu wa chama cha siasa ni kuwasilisha hesabu zake kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na sisi tulifanya hivyo. Hesabu za mwaka 2013-14 ziliwasilishwa kwa CAG. Msajili wa vyama amejipa dhamana ya kuwa kadhi wa kutoa tafsiri ya maelezo ya dini ya Kiislamu. Na mimi naamini ofisi ya msajili wa vyama haina kadhi, haina shehe wala ustadhi ambaye anaweza akatoa maelezo hayo ambayo yeye ameyatoa. Sasa nini mtazamo wetu? Barua ya msajili haina nia njema kwa chama chetu cha ACT Wazalendo na wapenda demokrasia wote hapa nchini. Kukosekana kwa nia njema kulionekana mapema kabisa baada ya barua iliyotakiwa kutumwa kwetu kusambazwa kwanza kwenye mitandao ya kijamii kabla hata haijatufikia ofisini. Taswira tunayopata ni kwamba ilivujishwa makusudi na ofisi ya msajili kutimiza dhamira ovu walionayo dhidi yetu. Serikali inataka kuleta machafuko nchini. Sisi tuna wanachama Zanzibar na Wazanzibari wamekiunga mkono chama cha ACT Wazalendo kwa ari kubwa baada ya kuchoshwa na mgogoro wa chama walichokuwemo, chama cha wananchi CUF. Serikali sasa inaanza kuwafuata huku tena. Hivi serikali inajua nini kitafuata iwapo Wazanzibari watakaokata tamaa na demokrasia, hatua atakayoamua kuichukua? Amani na utulivu uliopo nchini hivi sasa ni kwa sababu wananchi wana options. Akichoshwa na CCM atakwenda ACT, atakwenda Chadema, atakwenda Chauma, ataenda UPDP na kadhalika. Vyama vikubwa viwili vya kisiasa Zanzibar vilikuwa ni CCM na CUF mpaka hivi karibuni. Sasa hivi ni CCM na ACT Wazalendo. Dola imevuruga CUF. Wananchi wakasema hewala, bakini na CUF, tunakwenda ACT. Dola inataka kuifuta ACT. Dola inajua inachokitafuta, inajua. Wananchi wakichoshwa, wakikata tamaa na mifumo ya kidemokrasia, watapita mifumo isiyo ya kidemokrasia kudai haki zao za kisiasa. Na nikiwa kiongozi wa chama hiki ambacho kina wanachama maelfu upande wa pili wa muungano Zanzibar, na ionya serikali isitujaribu. Narudia, naionya serikali isitujaribu. Wasione watu wako kimya, wanafata taratibu zote za sheria zilizowekwa, wakaenda kuwachokonoa. Sisi ni Watanzania kama wengine wote wote. Hakuna Mtanzania wa daraja A na Mtanzania wa daraja B, Mtanzania mwenye haki ya kisiasa na Mtanzania mwingine hana haki za kisiasa. Na sisi tunajua tunayapata haya na haya mabarua kwa sababu ya woga wa dola Kwamba hawataweza kushinda uchaguzi Zanzibar, uchaguzi ujao 2020. Tunajua. Lakini tunajua kwamba kuna mtu anamuogopa. Yule ni Mtanzania kama Mtanzania mwingine yeyote. Walimfunga Maalim Seif, wamemnyang'anya chaguzi 5, wamemnyang'anya chama, hawachoki tu, wanataka kuifuta ACT. Namwambia mkurugenzi wa usalama wa taifa, tunajua alikuwa Zanzibar siku 3 zilizopita. Tunajua mipango ambayo wanaipanga. Watanzania sio mazwazwa. Swala la uwepo wa demokrasia ni swala la ulinzi na usalama wa nchi yetu. Swala la uwepo wa vyama vya siasa ni swala la ulinzi na usalama wa nchi yetu. Watu wache tufanye kazi za kisiasa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria, na sisi na wanachama wetu. Na naomba nitoe maelekezo kwa wanachama wetu, tufanye mambo yetu yote kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba.